Vifaa vya kielektroniki, vya simu, kompyuta, TV, mafriji, vifaa vya gaming na kadhalika. Ni duka kubwa kabisa ambalo amelipanua. Alikuwa kwenye kachumba kadogo, sasa hivi amekuja kwenye sehemu kubwa zaidi. Kwa sisi kama marafiki zake na tumekuja kumuunga mkono na kumpongeza. Sisi tunaamini kabisa kwamba moja ya changamoto kubwa sana katika matumizi ya vifaa vya kielektroniki hapa Tanzania ni matumizi ya vifaa ambavyo havina ubora, vingi viko feki. Kwa hiyo matokeo yake havina ubora wa kisasa, vinachukua muda mfupi kuharibika. Kwa hiyo yanapojitokeza maduka kama haya au wauzaji kama hawa wanauza vifaa vyenyewe kabisa original, na sio kuuza tu, lakini pia wanatoa huduma za kiufundi baada ya hapo. Kwa maana hiyo mteja anapata ile thamani ya pesa aliyoitoa kabisa. Na duka likipanuka kama hili, watu wengi zaidi wanapata kazi, kuna vijana wapya wengi zaidi wameajiriwa hapa, na bwana anauza zaidi, analipa kodi zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho sisi tumekuja kumuunga mkono. Mimi siku zote nimekuwa nanunua vitu vyangu kwake, simu na kadhalika na chaja. Kwa hiyo niliposikia amefanya jambo hili akanialika, basi nimekuja kumuunga mkono na kumpongeza, na imani yangu ni kwamba mafanikio hayo yataendelea zaidi, yatakuwa na wateja wa vifaa hivi basi watanufaika zaidi kwa huduma anazotoa yeye. Ukija hapa hauna haja ya kwenda Dubai.
Kwanza ni kuwapongeza Gadget Shop. Teknolojia imekuwa sana siku hizi, kila kitu ni digital, na ili kuwe na digital you need a digital gadget. Kwa Gadget Shop ni duka ambalo linakuja kuleta suluhu ya kupata digital devices za kisasa na bora zenye uhakika, kwa maana ya genuine products, kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kuweza kufanya kazi zao za kidijitali. Lakini la pili, kuipongeza serikali. Gadget Shop ilikuwa pale upande wa pili, duka dogo. Kwa hiyo kwa kufungua duka kubwa inathibitisha kwa vitendo mazingira mazuri ya uwekezaji yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba sasa wafanyabiashara wana uhuru, wanafungua maduka makubwa, wanafanya biashara kubwa. Gadget Shop ile na hii ukiziangalia, kama unafahamu ni mteja wa siku nyingi, hii ni labda mara tano kwa ukubwa kulinganisha na ile nyingine. Inapokuwa mara tano kwa ukubwa, maana yake nini? Maana yake wataajiri vijana wengi zaidi, watauza bidhaa nyingi zaidi, watachangia uchumi kwa maana ya upande wa kidijitali. Kwa na yenyewe ni pongezi na shukrani kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kufungua na kuweka mazingira mazuri ya biashara. Juzi mmesikia TRA wametangaza rasmi kodi hazikusanywi tena na task force. Kodi sasa ni kwa wafanyabiashara, kwa assessment. TRA imefunga mifumo, mtu anafanya biashara, EFD receipt inatoka, anafanyiwa tathmini, analipa kodi yake. Kwa hiyo niseme pongezi kwa serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pongezi kwa Uzaifa na timu nzima ya Gadget Shop, lakini vile vile kuambia tu Watanzania wateja wenzangu kwamba duka hili sasa liko wazi na linatoa bidhaa bora zaidi hapa nchini.
Jina yangu ni Uzefa, ndo mi ndo director ya duka hiyo Gadget Shop iko hapa Seacliff, Masaki mwisho. Ni duka pekee ya kidigital na electronics kubwa hapo Dar es Salaam. Kiingereza wanasema one stop shop kwa ajili ya electronics, IT, simu, cameras hizi, kila kitu. Kwa ajili ya swali aliyouliza kama nani, kwa dijitali kuna ajira nyingi bado. Vijana wengi sasa hivi wanasoma teknoloji. Sasa kwa hivyo tunahitaji watu wengi kwa ajili ya digital. Sisi tuna hata service center hapo, tuna shida kubwa ya technicians. Sasa hiyo ndo wanasema nini, hiyo ndo
Mahitaji.
hitaji kubwa kuna kwa ajili ya hiyo technicians kwa ajili ya electronics, IT, na hapo wako wengi, lakini wako level 1 tu peke yake, hawawezi kuingiza kwenye level 2. So hiyo bado kuna hitaji nyingi kwa ajira.
Lakini ushindani unaozungumziaje wa biashara kama hii?
Ha?
Maana tunaona kuna maduka mengi kule Kariakoo kama haya.
Ushindani.
Wengi wapo, lakini sisi tuna deal na distributor, inakuja moja kwa moja kwenye factory, hajafunguliwa, hajarepakiwa wala warranty ni.